Why rehema? Kwa nini tusihangaike kwanza kukimbizana na uchumi wa mwakani? Lakini kwa nini rehema? Tunatafuta rehema hili vile ambavyo kila mwaka kila mwaka vinatushikilia na vinatuzuia kwa sababu vina uhalali. Na tukasema kwa kujiridhisha kibiblia kabisa ya kwamba tumegundua kwamba kuna upande wa baba na upande wa mama, lakini mwenye dhamana ya maisha katika misimu mbalimbali aliyepewa dhamana ya kuhifadhi ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni mama. Sasa mama amepewa dhamana ya kuhifadhi. Tukaanza na toba Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tulitaja masuala ya hasira hasira, si ndio? Jana tukaingia na toba ya anwani. Lakini imagine katika toba namna hiyo Mungu akasema hapana, 2023 tuombe kwa habari ya nini? Ya nini? Na ukiangalia ni kweli hauwezi uka experience baraka za Mungu nje ya eneo. Nje ya nini? Nje ya nini? Nje ya nini? Nje ya nini? Sasa huyu binti anakuambia yeye kama kusali alikuwa na sari, lakini hajawahi kujua ya kwamba kuna kitu ambacho kinamzuia. Kuna roho ambayo inamzuia. Sikiliza, roho zenye uhalali ambazo zina backup na asiri, mara nyingi hizi roho waga zinapenda kutokea kipindi ambacho kuna ngazi za mtu kupanda kuingia katika kitu kinachoitwa majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi zinapenda kutokea kipindi ambacho kuna majira mapya ya maisha ya mtu. Zinapenda kutokea kipindi ambacho kuna majira yaliyobeba taarifa. Sema taarifa. Taarifa. Sasa tuchukulie, tuende kwa mifano zaidi. Unaombea uchumi wako, si ndio? Si ndio? Si ndio? Unaombea kuwa na nini kwenye uchumi? Unapokuwa unaomba uchumi, unaombea kuwa na nini?
Umiliki kwa jumla.
Kumiliki kwa ujumla nini? Yeye amesema kumiliki nini? Alafu Mungu anamuuliza nini? Na nikuonyeshe vurugu zao kwenye ulimwengu wa nini? Unajua kwenye kuomba usitililike tu wewe unakata na kufunua. Sawa eh? Pamoja tunazama, lakini lazima pawepo na spiritual logic. Mama unaombea uchumi, si ndio? Si ndio? Yaani unaombea uchumi, unaombea nini? Uchumi wa 2000 na sasa hizi roho zenye uhalali zenyewe zitakimbilia katika sura yako ya wewe kutambulika kwenye ulimwengu wa roho, katika eneo la uchumi, katika kila majira. Kwa hiyo wao watakachoshughulika nacho ni taarifa zako za uchumi katika hayo majira. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wao, let us say ni 2023. Wao wanachokikimbilia sasa hivi, wanachokikimbizana nacho ni taarifa zako za uchumi. Wewe unapoomba, unaomba Mungu nibariki, Mungu nikilimie, nionekanie. Wao wanachokikimbilia kukishikilia taarifa. Kwa hiyo wakikuta kuna taarifa za 2023 kwenye uchumi, wewe kushikilia milioni 30 kila mwezi, wao wanachokifanya wanaangalia katika huyu kuwa na milioni 30, je, misingi inamruhusu?
Wao wanakuja kukuta huyu toka alipokuwa kwenye anwani ya makazi yake ya tumbo la uzazi, misingi haimruhusu huyu kukusanya nini? Pesa. Kwa hiyo wanachokifanya wao, wanatumia taarifa hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika taarifa kuna neno. Naendelea mpaka hapo. Katika taarifa kuna nini? Kuna nini? Kwa hiyo wewe muhusika unabaki tu na picha ya kiwanja. Unabaki una picha ya gari unalolitaka. Unabaki una picha ya kazi unayoitaka. Wao katika huo msimu ambacho wanakuwa tayari wamekwisha kukimbilia ni taarifa. Sasa mwenye picha na mwenye taarifa, yupi mwenye nguvu? Muulize jirani yako hapo. Hujamuuliza vizuri, muulize vizuri jirani yako hapo. Muulize vizuri hapo, nani mwenye nguvu? Mimi nahisi mwenye picha. Ndio ana nguvu, sio? Kwa hiyo taarifa inampa mtu hatua. Taarifa inamtoa mtu kwenye ukikomo. Taarifa inafungua akili ya mtu. Wewe unakimbizana na kwenda kununua shamba Fukayose ili upande pilipili hoho, sawa, ili upande mihogo wapi? Fukayose. Wewe unachokiangalia ni kuongeza uchumi wako kwa kupanda nini? Kumbe wao katika ulimwengu wa roho wameenda wameshaiba taarifa. Wanajua kabisa huyu baraka zake hazipo katika kilimo, huyu baraka zake katika uchumi, huyu haziko kwenye biashara, huyu ziko katika ajira. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakupiga na kitu kizito kinachoitwa diversion. Kwa wao wanageuza nini? Taarifa. Get me well. Wanageuza nini? Kwa hiyo unajikuta unachokifanya sawa, wanakuwa wamekuhamisha kwenye location, au unaweza ukaachwa kwenye eneo, lakini taarifa tayari zishaharibiwa. Yaani taarifa ni hivi, ni sawa umekaa unasubiria mshahara alafu unaambiwa kumbe waligundua wewe ulisomeshwa kwa hela ya mkopo wa bodi ya serikali. Kwa hiyo serikali imeanza kukata deni kwa miaka yote unadaiwa. Au fikiria mwezi wenyewe ni nini? Disemba. Ndio maana ukishakuwa na majukumu hakikisha Oktoba, Novemba unapambana kuya clear, maana Disemba bwana. Lakini kwa wacha Mungu, aidha ni Disemba ni mwezi gani, lazima tuone baraka za Mungu aliye hai. Kumbe wao walijua. Hivi ushawahi kujiuliza mtu ana take risk? Sawa. Hata leo nilikuwa najiuliza, mtu ananunua labda kitu cha milioni 40, alafu baada ya miezi miwili au mitatu anakuja kukiuza kwa milioni 20. Na anakwambia nimebanwa. Nimebanwa. Huyu ni tayari taarifa zilifanyaje? Walizishikilia. Sawa. Hawawezi wakaja labda wakamkunja wachukue hizo noti noti. Sawa. Ila wanachokikimbilia ni nini? Ni kuhakikisha wanakubadilishia njia, unaenda kusiko sawa, unajikuta umebanwa kwenye kona, alafu kila ulichokitafuta kwa jasho unakuja unakipeleka kwa mtu ambaye anatiririka nacho. Yanaingia paka hapo. Yanaingia paka hapo. Kwa hiyo unapotafakari mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba, sawa? Unapotafakari mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba, katika ulimwengu wa roho, kwenye kila siku, dakika, saa, sekunde, Kinachotangulia kwao ni kutafuta ni taarifa ipi? Ni taarifa ipi? Ni taarifa ipi ilipo? Iko wapi taarifa? Sasa kwa kuwa sisi tunaombaga in general, na kwa kuwa sisi tunaomba tukitarajia in general, wao wanashughulika na kipengele baada ya kipengele. Ndio kanuni ya vita tulionayo kwenye ulimwengu wa roho. Nimesemaje? Wao wanahusika na nini? Wao wakijua unapenda sana vikoba, wanaweza wakakupeleka kwenye group la vikoba la wababaishaji. Kwa hiyo ukajipambana kuweka kila mwezi, alafu baada ya miezi 7 unasikia mwazini amechapa hayupo tena. Kumbe wewe ndio walihakikisha wamezishika nini? Taarifa. Wakajua katika huko wataharibu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho, kinachoendesha matukio kutokea ni ile taarifa. Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho mwenye taarifa ana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia anaambiwa utakufa, tengeneza mambo yako. Lakini Hezekia lazima alikuwa anaijua asili ya taarifa. Hezekia akageukia ukuta. Alipogeukia ukuta, anamwambia Mungu, kumbuka. Kwa pale lazima alikuwa anamwambia Mungu, kumbuka ibada zangu. Kwa hiyo ni lazima katika moja ya ibada za Hezekia, katika moja ya sadaka za Hezekia, ni lazima aligusa eneo linaloitwa mauti kabla ya wakati. Kwa hiyo kwa yeye Mungu kumwambia utakufa, Hezekia aliliona hili ni jaribu, lakini wacha nigeuke mahali ambako nimewekeza. Watu wa Mungu, kitakachotutofautisha 2023 ni wewe umewekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe umewekeza wapi? Umewekeza wapi? Umewekeza wapi? Nakupa mfano. Kuna watu hapa, kuna miezi kwenye maisha yao waga watoboi, hawavuki kabisa. Alafu ukipita huo mwezi ndo wanaanza kulikava. Kwa nilichokufundisha umeelewa nini hapo? Kwamba katika hiyo miezi kwenye ulimwengu wa roho kuna nini? Taarifa. Sasa fikiria ule muda unaopotezwa. Ishu sio kulikava. Ishu ni muda ambao unafanyaje? Unapotezwa katika hiko. Kwamba kila ikifika mwezi wa tatu, basi ni mwezi ambao kazini nitafukuzwa, ni mwezi ambao hiki kitatokea, hiki kitatokea. Kwa hiyo naishageuka kuwa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo hapo cha kushughulika nacho, je, katika huo mwezi ni taarifa ipi ina uhalali wa kunishikilia? Yaani ikiwa system za hii dunia, mfano za serikali, waga ni mwezi wa ngapi ule? Wa saba, sio? Waga ni mwezi wa saba. Kwa wanaofanya, wanaosupply vitu, ule mwezi ukiambiwa lete hata hiki kitu fulani, haulizi nitalipwa ni maana unajua lazima hawa wapambane wanilipe, maana wanaenda kufanyaje? System ndio kufanyaje? Alafu wale ambao wamepewa fungu hawajatumia zile hela zinarudishwa wapi? Kwenye nini? Kwenye mfumo wa nini? Wa serikali. Kuna watu ambao kwenye maisha yao kila kipindiko kikipita fungu lao linarudishwa wapi? Makao makuu ya wapi? Ya mbinguni. Namba moja, taarifa humfanya mtu kuwa aware. Namba mbili, taarifa humsaidia mtu namna ya kuenenda.
Namba 3, taarifa humpa muhusika namna ya kuwa na taratibu na mipango. Unashangaa kwenye ulimwengu wa leo, anajua mwezi wa 8 kwako unatakiwa upate kitu fulani, upandishwe cheo au upate kitu fulani. Wao wanakimbilia nini kwenye ulimwengu wa roho? Kwenye taarifa. Wanahakikisha kama ni ofisini, huo mwezi wa 8 basi kila ukiingia ofisini una underperform. Au labda huo ni mwezi ambao wakubwa watakuja kufanya ziara. Alafu wao wanafanyaje? Wanajua huyu anapendaga sana safari ofisini. Unatengenezewa safari. Biblia inasemaje? Iko njia ionekanayo njema machoni pa nani? Lakini mwisho wake ni nini? Alafu baada ya hapo nini kinatokea? Wewe unasafiri tu, wakubwa wanakuja. Nakumbuka bwana duniani bwana, ukiwa umewekewa taarifa za kukandamizwa, hakuna. Yaani once you are out, you are out. Kuna picha moja ilikuwa inatembea, nilikuwa nacheka nikiangalia, Obama yuko kwenye chombo cha usafiri, alafu kuna bingwa amelala pale. Wangapi washawahi kuiona? Obama yuko kwenye nini? Alafu kuna mtu amelala. Kuna watu ambao taarifa ziliwekwa, alafu saa ambayo kuna mtu husika kwenye maisha yake mwenye uwezo wa kubadilisha hatima yake, yeye anakuwa amelala. Yaani unashangaa hujawahi kukosea kote, unakuja kukosea kwenye eneo husika. Haleluya, haleluya. Lakini kuna kundi lingine ambao kwenye ulimwengu wa roho hawa ni wana nguvu na wana uwezo. Wao Mungu amewapa kutengeneza njia, lakini maeneo ambayo wapo kwenye maisha yao, kwenye kila majira, hayo maeneo hayana taarifa ya kwamba huyu ni nani. Unajua hela ikiwa haina taarifa zako haiwezi kuja kwako. Hivi unajua hela inakujaga eh? Mwambie jirani yako mzigo unakuja, shekeli. Mimi nakwambia mzigo unakuja. Ukiona we kwenye pochi yako na mia mia nyingi sana, 1000 1000 nyingi sana, jua kuna taarifa ya shilingi ngapi? Ya shilingi ngapi? Mimi nishagoma kuweka 1000 kwenye wallet. Sio kwamba sio hela, ni hela, lakini niweke ya nini? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Sasa kuna watu kwenye moyo umejiwekea taarifa ya kwamba buku uiweke, hiki ukiweke. Bwana Yesu asifiwe. Unaweka hela ya nchi nyingine, hela ya zamani. Chukua 100,000 yako, nenda pa kubadilisha hela, ichukue hiyo, weka kwenye pochi yako. Si unataka ukae nayo? Ya kwamba unaiambia pochi yako taarifa ya kwamba hizi ni za kwangu, nitazimiliki. Weka kwa imani kwa namna hiyo. Sio hii hela ya miaka na miaka, unaweka $1 kwenye pochi ya nini? Mimi naogopa maarifa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia namna nasaba inavyoenda. Nasaba yako ikiwa na taarifa ya laki laki, itahakikisha hata ufanyaje kazi utakachokipata akitazidi nini? Hata kama utapata milioni 2, lakini watahakikisha milioni 2 inapewa taarifa ya kutumika kabla haijaja wapi? Kwako. Kwa hiyo inapokuja milioni 2, laki yako ya kubaki nayo inabaki pale pale. 1,900,000 inaenda kwenye nini? Maana yake nasaba yako wewe toka ukiwa tumboni imejengewa nguvu ya kuvutia laki laki. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Nawapaga mfano hapa. Mimi kwenye kutafutaga viwanja nishendaga mahali paka namuonea huruma anayeniuzia. Sawa eh? Lakini nakwambia mimi nakuuzia hapa. Hoja sisi fulani fulani ili familia isipotee sana. Sisi wakati tunakaga pale bonde la Msimbazi. Kwa hiyo bana hiki sio unajiuliza huyu walisahamishwa na serikali wakapewa kiwanja huku miaka hiyo. Kwa huyu na yeye amekilisi kwa baba, baba na yeye amekufa, huyu naye amefanyaje? Amekiuza. Lakini nini kwenye ulimwengu wa roho taarifa zao za kukaa. Unajua eneo unalokaa lina uwezo wa kudetermine kiwango chako cha fedha. Kwamba eneo lake huyu atakaa wapi? Pale pale. Kwa hiyo wanahakikisha sio kwamba unamlipa milioni 40 unategemea baada ya muda utakuta hata hiyo nyumba imebadilisha bati, hamna, ni pale pale. Hiyo hela tayari na nini? Ina taarifa. Kwa hiyo nakuuliza na wewe leo, kwenye kila mwaka unakimbilia kuomba promotion. Kabla ya kuomba promotion ya fedha, shughulika na kuna taarifa ipi yenye uhalali kwenye ulimwengu wa roho inayokuwezesha wewe uende zaidi. Nimesemaje mtu wa Mungu? Rudia tena hapo. Wananiambia mtumishi, mbona mwaka jana, mbona mwaka huu pia niliomba hela ziongezeke? Na mimi nakuuliza uliombaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna magari ukiwa na funguo tu mfukoni ukapita kwa mbali tu, gari inafanyaje? Ina sense, sio? Na kama ilikuwa imefungwa, vioo vya sentimita vinajifungua na loko zinafanyaje? Gari inakaa sawa sawa. Sasa angalia hii remote hii iliyoko, sio? Imeunganishwa na taarifa za kwenye, sawa eh? Sawa sawa. Kwa hiyo mwenye jeuli hapa ni nani? Eh? Nakupa mfano. Kuna siku nimeenda sehemu fulani, nikampa mtu anisaidie kupaki gari. Kwa wakati naondoka nilikuwa na haraka, nikasahau nini? Funguo. Nimetembea kwa dakika maximum 30. Nafikiri 30. Alafu nikafika mahali nikashuka. Na kati nashuka mwingine akaingia nisaidie na kupaki. Nilikuwa naingia kwenye kikao. Sawa. Sawa jameni. Yule ananiambia mbona gari haiendi? Imezima ghafla. Natafuta funguo sina. Nikakumbuka. Sawa eh? Haimaanishi controller, remote controller ile funguo ile siko nayo, lakini ndio imebeba taarifa ya nini? Pamoja niliacha kule, lakini nilifika mahali ambako nisingeweza kuvuka. Siku zote taarifa ndiyo remote controller, ndiyo remote inayoongoza, inayosense kwa habari ya majira yako mapya kwenye maisha yako. Siombe Yesu makofi kwa hiyo habari. Haleluya, haleluya. Ya kuombea anaongezeka hapo? Eh? Ya kuombea anaongezeka hapo? Ya kuombea anaongezeka hapo? O Mungu, nibariki, nibariki. Nibariki Bwana, nibariki. Nibariki Bwana, nibariki. Unalilia baraka za kusafiri, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna taarifa zako za wewe kusafiri. Na kwenye ulimwengu wa roho wanakuonesha ya kwamba hawana taarifa zako. Kila ukilala unaota umeachwa na ndege. Kila ukilala unaota pasipoti yako imechanwa. Kumbe mnakutana nayo eh? Maisha bwana. Kila ukilala. Some months ago nilikuwa kwenye mji mmoja.
Nikapata neema ya Mungu kuhudumia watu. Kamhudumia mtu mmoja from Africa, from Bukoba, Kanyigu. Sasa tupo kwenye ile operation. Fikiria yuko nchi ya maana, yani tunasemaga kwamba ukifika kule umefika duniani, si ndio eh? Mimi sielewagi watu. Mbona sisi Tanzania hapa ni duniani jamani? Hata sisi tunaishi vizuri hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni tuna vurugu tu za matatizo mengi, lakini we are safe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naipenda nchi yangu. Sasa imagine yuko kule. Sawa. Kila ikifika kipindi cha yeye kwenda kukabidhiwa project, taarifa na click. Anaota yuko shambani na bibi yake wanapalilia, no, wanapanda migomba. Angalia yuko wapi? Sasa fikiria huko kule ambako sehemu ya kilimo ni kilimo na sehemu ya kuenjoy nini. Yeye yuko anakaa kwenye mji mkuu katika hiyo state. Alafu anaota yuko wapi? Anapalilia nini? Ni nini kwenye ulimwengu wa roho? Hiyo ni ishara ya taarifa. Ni ishara ya nini? Ni ishara ya nini? Ya kwamba wewe ni wa kupalilia nini? Hauwezi kuja kuwa head of project anywhere. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo tunapotafuta nafasi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya mwaka ujao, taarifa ina maana sana. Nasikiliza, ikiwa ni taarifa ya Mungu, Roho wa Mungu anakuwa kwenye hizo taarifa. Ikiwa ni taarifa za wavurugaji, ni roho za kuvuruga ndio zinatawala katika nini? Wewe ushe kujiuliza, unasema nimepambana mtumishi, nimepambana. Ay, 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 mimi najua kupambana. Siku zote hatuangalii umepambana vipi, tunaangalia una nini mwishoni. Hiyo ni sheria ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sheria nini? Hiyo ni sheria nini? Hii ni hadithi tu mahali fulani. Sasa inawezekana ikawa labda nilikuwa naongea naye huyo mzee wa siku nyingi ameongezea maneno lakini sijui. Akasema unajua sisi enzi zetu zile kuna kitu kilitokea nini Zambia. Kuna rais wa Zambia, kwa sio ni Kaunda, sio sikumbuki ni nani. Alikuwa rafiki sana wa nani? Wa Nyerere. Sasa kuna kipindi aliteswa sana. Mimi ni story jamani eh? Nimepewa. Sawa eh? Lakini kuna kitu nataka kukisomea hapo. Akaniambia yule alipokaa mle ndani gerezani ikafika mahali akawa anakataa asile chochote. Yaani anapewa chakula hali. Kwa hiyo akazidi kuzoofika. Ikabidi Nyerere haitwe kutoka Tanzania. Alipofika Nyerere ndipo akala chakula. Unafikiri kwa nini wale wote walishindwa? Ni kwa sababu hawana taarifa zake. Kwa ni lazima Nyerere ana taarifa. Kwa alipofika ni kuna namna aliwasilisha tukio la chakula na jamaa akajikuta amekubali kula. Sasa wewe unaenda mwaka mwingine, kuna taarifa zipi? Unataka kwenye mwaka ujao, kwenye mwaka ujao, kwenye mwaka ujao. Unataka kwenye mwaka ujao target yako nini? Kwamba kila Jumapili sadaka yako ya chini kabisa 20,000. Wao wanajua ili atoe 20,000 ni lazima abarikiwe kwenye nini? Kwenye kazi. Kwa wao wanachokifanya wanasema lakini huyu tuna walali naye. Kwa wanachokifanya ni nini? Wanahakikisha sasa wanaenda kwenye eneo lako la kazi, wanachokifanya ni kipi? Wanaweka the wrong information. Hesabu za kiroho hazianziagi hapa. Zinaanziaga wapi? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? All out, nitakusomea mstari wa Biblia, but I want you to get it. Nataka wewe upate nini? Nataka upate nini? Maarifa ukielewa, utaelewa namna gani ya kuenenda mbele za uso wa Mungu. Utaelewa namna gani ya kushughulika na hawa jamaa.
Hawa jamaa wanajua kabisa kabisa wakikuachia wewe sio wa kawaida. Yaani wanajua kabisa wakiachia uchumi wako, wakiachia amani yako, wanajua kabisa wakiachia vya kwako wewe utakuwa ni moto wa kuotelea mbali. Na wanajua kabisa wewe ukiwa moto wa kuotelea mbali utawasumbua. Wanakimbilia kublock nini? Taarifa. Sasa ni lazima utoke kwenye remote control inayosimamiaga taarifa, kwa sababu katika taarifa kuna hatua zako. Sawa. Ukienda hospitalini, kwa lugha nyingine nimalize, tusome neno andiko mtumishi leo, ndio eh? Ukienda hospitalini kuna taarifa za nani? Za mgonjwa. Sawa. Katika taarifa za mgonjwa, daktari anapokabidhiwa taarifa ya kwanza ni ipi? Ukifika pale wanakuangalia una uzito gani, unaangaliwa una urefu gani, una pressure hauna, una nini, ile tiba ya mwanzoni pale ni ya kutafuta nini? Taarifa. Kwa hiyo daktari anapokusikiliza, kinachompa pia nafasi ya kukujadili kidaktari kwenye moyo wake ni taarifa ambazo anazo. Sasa wewe huwezi kuwa na kilo 8, una uzito gramu 12, akupe dawa ambazo anatakiwa ale mwenye uzito 40. Maana yake zile dawa kwa kile kipimo lazima kitegemee nini? Uzito ulionao. Ni sawa kwenye ulimwengu wa roho, tunapoenda kwenye majira mapya, uzito wa majira kwenye maisha ya mtu unategemea ni taarifa zipi zilizo available. Katika moja ya eneo very crucial ambalo hili eneo likichezewa mwanzoni kabisa kwenye taarifa, na kuhakikishia muhusika atakawia. Narudia, atakawia. Sio kwamba maombi tunayoombaga hayafanyagi kazi, yanafanya, lakini kwa kiwango kipi inategemea taarifa. Kwa matokeo yapi inategemea taarifa. Unaweza ukawa una bastola kabisa, una bastola kabisa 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 kabisa, unayo, umeikoki mashine yako umfatue adui, lakini wewe hauna taarifa ya kwamba huyo adui ili umpige unatakiwa ufanyaje. Lakini kama una taarifa ya kwamba adui ukimfanyia atastuka. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mfano waga naimba kama ngonjera ya kwamba jamani tujitahidi inapofika saa 9, saa 10, saa 11 hapa usikose kumpa Mungu ibada. Kwa nini waga nasisitiza? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hapo ndipo kuna remote control ya usimamizi. Hapo ndiko mahali ambako taarifa zinapitishwa, taarifa zinazuiliwa. Sasa wewe unalala paka asubuhi, ukiamka asante Yesu, utapata thawabu ya kumwambia asante Yesu. Ila vile vingine vile. Ndio maana hata kwa Yesu, kwa nini jogoo aliwika muda ule? Kwa jogoo kuwika muda ule, ile ni taarifa ilikuwa inaenda Goligota. Ile ni taarifa iliyokuwa inatangazwa kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba huyu sasa saa imefika kwa ajili ya ushindi wa ulimwengu. Narudia tena jemeni, tuacheni kutiana moyo. Hakunaga vya maisha ya mtu vinavyolipukaga lipukaga. Ukiona vinatokea, jua vimetengenezwa, vimetengenezwa. Sikiliza, Hata nituje hapa tuseme receive your miracle. Miracle inaenda mahali ambako ni kumetayarishwa. Wacha vile ambavyo Mungu hufanyaga kumthibitisha mtumishi wake kwa yule mtu. Lakini unapozungumzia safari ya mwaka mzima, ni lazima itengenezwe jemeni, ni lazima iandaliwe. Hakunaga kinacholipuka lipuka tu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mapambazukoni, jogoo anafanyaje? Jogoo anafanyaje? Anawika. Lakini Daudi anasemaje? Anasema, je, umeyahabarisha? Je, umeiamuru? Maana yake taarifa ni lazima iamuliwe. Sasa eneo muhimu kwa taarifa, ndio maana nimesema majira mapya ya maisha ya mtu huwezi kuyakwepesha na kitu kinachoitwa tumbo la mama yake. Nisomee hii habari, nisomee hii habari.
Kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 39 mpaka 42. Tasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Bwana inasema, basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria, akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ngoja kwanza hapo hapo. Jana Mungu alitusemesha juu ya nini? Location. Nakumbuka eh? Juu ya nini? Baada ya kumlilia kwa muda mrefu kwenye maombi ya toba na rehema, akatusomesha juu ya nini? Ya eneo. Location, sawa. Hapa unamuona Mariamu anatoka, anaenda kwa nani? Kwa nani? Angalia alichotoka nacho Mariamu kilikuwa ni nini? Neno. Nisikize kwa makini. Alichotoka nacho Mariamu kilikuwa ni nini? Neno ambalo limethibitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mkuu wote hapa ananiambia mtumishi, mimi Mungu alinithibitishia kabisa 2022 alinithibitishia, na mimi nakwambia location. Ndio maana ukimwomba Mungu akajifunua kwako, usifanye haraka kuondoka. Usimwomba hapa akajifunua hapa. Sasa usijifanye haraka kufanyaje? Kuondoka. Ukifanya haraka kuondoka, hautajua ya kwamba kuna kitu kinachoitwa eneo sahihi. Huyu ana neno lipi? Amebeba mshauri wa ajabu, mkombozi wa pekee, anaitwa nani? Imanueli, Mungu pamoja nasi. Sasa pamoja na neno, lakini inabidi aende mahali. Lakini Mungu alipompa neno alimthibitishia tu, lakini hapakuwa na ishara juu ya hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipopewa neno nikaanza kwenda vijijini. Nini kilichonipeleka vijijini? Ni ishara. Kwa hiyo ishara hizi zilianzia wapi? Vijijini. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatuambia kitu cha kipekee. Huyu mama huyu amelibeba neno. Bwana Yesu asifiwe. Alipolibeba neno, Na maandiko anasema akaenda haraka paka mji mmoja wa Yuda. Kwa nini anaenda paka kwenye mji mmoja wa Yuda? Maandiko anasemaje? Fimbo ya Yuda haitafanyaje? Haitaondoka. Na hii fimbo wanazungumza kwa habari ya ufalme na wanazungumza kwa habari ya simba. Imeandikwa kwenye kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo huyu mama amelibeba neno, neno lina nasaba, liko kwenye tumbo lake la uzazi, lakini neno lina nasaba ya kwamba amebebwa mfalme wa wafalme. Lakini hili neno la mfalme linatokea wapi? Yuda. Kwa hiyo ni lazima aende nalo paka kwenye mji mmojawapo wa nini? Wa Yuda. Kwa hiyo mji wa Yuda unampokea mwenye neno yuko tumboni kwenye anwani kabla hajatokea. Mnanielewa mpaka hapo jamani? Mimi sitaki ujaze notes nyingi. Nataka uelewe. Sawa? Nataka ufanyaje? Biblia si tunasoma kila siku. Sawa? Sasa Yuda ndiko kuna ufalme, ndiko Kristo Yesu kutoka kabila la simba wa Yuda, kwenye nasaba ya kina Yese, nasaba ya kina Daudi, anatakiwa afanyaje? Atokee. Na kwa taarifa yako, Daudi katika utawala wake, kabila la kwanza kumpa mamlaka lilikuwa kabila la nini? Ya Yuda. Kwa hiyo huyu mama neno alolibeba tumboni linampeleka keche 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 keche. Tumbo lake liko vile vile, hakuna kinachoonekana. Anaenda wapi? Anapofika kwenye mji wa Yuda, maana yake malango ya msimu mpya yanapokea taarifa ya kwamba mji wa Yuda yuko mkombozi wa ajabu, mshauri wa ajabu. Kwa hiyo mshauri wa ajabu anafika kwenye mji, taarifa inaenda mapema kabla hajawa harisi. Wangapi wananielewa katika jina la Bwana? Au nikusomee hiyo mistari ya mwanzo? Maandiko yanasema haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Nimeipenda hii. Nimeipenda hii, mpaka kwenye mji mmoja wa Yuda. Mariamu amebeba mtu anaitwa nani? Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Angalia mwanaume ambaye siku za mwisho wake pale juu kibao kiliandikwaje? Mfalme wa. Kwa hiyo mama yake akiwa ana mimba anaenda wapi? Nakumbuka mimba yake iliingia kwa nini? Neno. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasemaje? Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Anaenda kwenye nyumba ya kuhani ambaye anaitwa nani? Zakaria. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkiwa kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu. Angalia, kwa mtoto Yesu kuwepo kwenye tumbo la mamake na mji wa Yuda kupata taarifa, bado ile taarifa kusalimiana tu, kusalimiana, kusalimiana tu, kusalimiana. Maana yake huyu Yesu, huyu aliyeko kwenye hili tumbo, kwenye hii anwani iliyokuwa ni sahihi kabisa la huyu mwanamke huyu aliyembeba, maana yake kukaa kwake mule ndani, bado Yesu pamoja alikaa, bado kuna nguvu za Roho aliye msafi, Roho Mtakatifu alikuwa naye mule wapi? Tumboni. Kwa hiyo yeye mama mtu kusalimiana na Elizabeti, ile roho iliyokuwepo ndani ya yule mtoto ikaenda kwa nani? Ikaenda kwa nani? Ikaenda kwa nani? Maana yake kwa tafsiri nyingine ni taarifa zinasikika, huyu aliyeko Katika msimu anaokuja kupambana nao, nguvu za Roho Mtakatifu ziko ndani yake. Lakini na Elizabeth na yeye alikuwa hajui kwamba ana mtoto ndani. Sasa yule mtoto na yeye akacheza cheza kupitia nini? Taarifa, taarifa. Kwa hiyo Yesu anakuja kuzaliwa, lakini taarifa zipo katika nasaba ya Yuda, kwa sababu Daudi alianza kutawala wapi? Yuda, na ndo akapewa kabila zote za Israeli. Kwa hiyo taarifa zinaenda pale Yuda ya kwamba iko nasaba iliyobebwa kwenye tumbo la nani? La huyu Mariamu, na zimefika kwenye ile eneo. Na ishara mojawapo hizo taarifa ni nini? Ni kufunikwa na uwezo wa Roho Takatifu. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Sina haja ya kuendelea. Kama wazee wenye mvi wamenielewa, najua wengine wote mmenielewa. Si ndio mzee wangu eh? Umenielewa kabisa, si ndio? Mzee kasemaje?
Nimekuelewa sana.
Uhimidiwe Roho wa Bwana utupaye kutuelekeza na kutufundisha katika majira sahihi. Umenielewa mpaka hapo? Umenielewa mpaka hapo? Fikiria, Mariamu hakuomba appointment. Kwa nani? Kwa Elizabeth. Hakuomba appointment. Lakini pia Elizabeth hakujijua ya kwamba amebeba nini? Amebeba nini? Amebeba nini? Amebeba nini? Lakini kumbe kwa Mariamu kwenda kwake ni kuthibitisha uwezo wa taarifa zilizoko kwenye tumbo lake. Na mimi nakuuliza leo, tunaendea mwaka mwingine, tusipotafuta toba huku kwenye matumbo yaliyotubeba wenzetu hawa, maana yake ilibidi Elizabeth hajazwe na Roho Mtakatifu haraka haraka, kinyume na sheria na utaratibu. Hili tu Yohana mtengeneza njia ya Yesu azaliwe akiwa anatokea kwenye anwani iliyo salama. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Wewe kwenye ulimwengu wale wanajua kuna siku utaenda kufanya kazi eneo fulani, na wanajua kabisa kwamba kule kwenye anwani walishalibugi kwa uchawi. Kwa wanahakikisha kuanzia supervisor wako anaamini kupuliza, mwenye kampuni anaamini kupuliza. Wanajua utakuja kuwa na biashara, wanahakikisha eneo lile mwenye ile frame kabla hajajenga alichimbia kichwa cha nini? Cha mbuzi. Wewe sasa unamchukua mtumishi, twende ukabariki. Umemwambia akafanyaje? Kuna yeye akifika umemwambia habariki. Kwa hiyo na yeye akifika kama haja download taarifa, na yeye atafanyaje? Lakini bado unafungwa na lile neno, mwana wa haramu katika nasaba asiingie mkutanoni mwa Bwana pa kizazi cha ngapi? Unasema mtumishi alikuja akaweka wakfu. Unahesabu paka sadaka uliompa mtumishi. Mbona biashara yangu haijafanyaje? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wanajua taarifa. Kwa hiyo wanahakikisha katika nasaba wanakupeleka maeneo ambayo ukifika taarifa zile zile toka kwenye asili yako ndio zitakukandamiza pale pale. Wanajua kabisa unavyopenda kumwomba Mungu. Kwa hiyo wanasema tufanyaje? Tuhakikishe kila nyumba anayotafuta nakosa, lakini aende kwenye taarifa, kwenye nyumba ambayo sisi tuna makazi yetu. Alafu unakutana na nyumba, ukifika tu yani moyo wangu na amani. Lakini unashangaa kadri unavyokaa pale, hali yako ya ibada inateremka, uhusiano wako na Mungu unateremka. Duniani bora hata hela iondoke, lakini sio uhusiano wako na Mungu.
Hela ikiondoka, uhusiano wako na Mungu utarudisha maradufu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Nampenda Yesu wa Galilaya. Tumepambiwa hilo. Nampenda Yesu wa Galilaya, ametenda mambo. Nampenda nani yeye? Nampenda nani yeye?
Yesu. Oh, amefanya makuu. Nampenda Yesu. Oh, amefanya mengi. Oh, Baba nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. In everything, chochote tunachokitaka kwa ajili ya mwaka tunaoendea, ni lazima tubebeshe miezi, tarehe, taarifa. Kesho tuna hiyo operation maalum inaitwa operation taarifa. Kwa hiyo watu wa matangazo, mtupe hilo tangazo, tusaidie na wengine ambao wakionaga matangazo wanakuja kanisani, sawa eh? Tuwasaidie na wao, sio eh? Kesho tutashughulika na taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutashughulika na nini? Na nini? Na nini? Tutashughulika na taarifa. Yaani kwamba hizi ni taarifa zimezuiliwaje? Kama Yesu, mamake anasema hapana, lazima niende kwenye mji wa Yuda. Hana appointment, anaenda kwa kuhani. Maana yake kuhani na yeye lazima familia yake ipokee taarifa hizi. Lakini Elizabeti humsikia akiweka michapo na Mariamu ya kwamba katika maisha yetu watoto wetu watafanya kazi pamoja, ila kwenye ulimwengu wa roho wanaelewa ya kwamba ili njia ya Yesu itengenezwe ni lazima kilichopo kwa Elizabeti kijulikane, lakini lazima kijazwe nguvu za Roho wa Bwana kwa ajili ya utendaji. Ndio nilikwambia jana, yamkini malango ya 2023 Bwana akatupa tu kwa kitu kikubwa kinachoitwa reconciliation, upatanisho. Upatanisho. Kwamba ibada hutupatanisha. Mungu hudai ibada kwa ajili ya upatanisho. Okay, Mungu liye hai, mimi sijui Januari itaendaje, lakini najua taarifa zako zenye uwezo wa Roho Mtakatifu zikienda na mimi Januari, maana yake uwepo wako na nguvu zako zikiwa na mimi, kama vile Musa alipolia akasema, ninaomba uwepo wako uende pamoja na mimi. Musa alijua ya kwamba taarifa za huko anapoziendea pasipo uso wa Mungu kwenda pamoja na wao hawatafanikiwa. Mimi nakwambia juhudi na bidii ni sehemu tu, lakini kikubwa ni kwenda na Mungu. Narudia tena, juhudi, wako wenye juhudi kuliko wewe hawajafika popote, lakini mimi nakwambia Mungu wangu, weka uwepo wa Mungu, weka juhudi na bidii na stamina, unaenda. Weka uwepo wa Mungu, juhudi na stamina, unaenda. Nakwambia unaenda, utashangaa tu unaenda. Kuna saa utafika mahali utachoka, lakini taarifa zinasemaje? Huyu hatakiwi kuchoka. Unashangaa tu Mungu katikati ya kuchoka anakupa tu kamuujiza, unapata muujiza, alafu kamoyo kanacheza cheza, alafu anakwambia nimekuchangamsha tu wewe, bado safari inaendelea, unasonga mbele.
Haleluya, haleluya. Hivi unafikiri yule jamaa aliyekuwa na zile nguruwe waliokufa wote kwa amri ya Yesu, unafikiri angekuwa na taarifa ya kwamba anateswa na roho ya umaskini na wanaofuga wale nguruwe nao wanateswa na roho ya umaskini na kule kuna njia? Hivi fikiria wale wafugaji wa wale nguruwe wangekuwa hawana roho ya umaskini, wasingewapeleka wale nguruwe kwenye ule mwelekeo. Biblia inasemaje? Yesu alikuwa anataka kupita mahali, na taarifa za kwenye ule mji ni kwamba hakuna anayeweza kupita wapi? Kupita wapi? Sasa na mimi nakwambia wewe pia, unavyoombaga Mungu, nifanye kuwa wa pekee Bwana, nipitishe mahali ambako wengine wameshindwa kupita, nipitishe mwaka ujao Bwana, nipitishe mwaka ujao Bwana, nipitishe mfalme wa amani, nipitishe kwenye promotion, nipitishe kwenye nini, nipitishe kwenye nini, niwezeshe Bwana, nipitishe Bwana. Alafu unakunywa uji wa ulezi, unalala. Maombi yako ni yale, Bwana nifunike usiku huu nimalize salama. Tukikuona unaomba, tunajua sasa kwamba huyu amebanwa kweli. Sawa. Sasa usifikiri utapita mahali ambako kuna magiant. Usifikiri. Na kwenye haya maisha, kadiri uongezekavyo ndivyo vurugu zinaongezeka. Hazipungui. Zinafanyaje? Sasa Yesu anataka kupita, lakini kuna majamaa yamekaa na mji mzima wanaamini kabisa hao jamaa wakikaa kwenye hilo eneo hakuna kinachopita. Yesu akiwa pale anaona wale nguruwe. Sawa, anaona nini? Anaona wafugaji wa nguruwe. Yesu anahitaji ile njia avuke kwa ajili ya msimu anaoendea. Yesu anatoa neno tu, yale malo yote ya wale jamaa yaliokuwa wamekaa njiani ya umaskini yanaenda kwa watu gani? Kwa hiyo maana yake wachungaji walikuwa hawana taarifa ya kwamba lile eneo hawataki kupeleka nini, lakini na mwenye nguruwe naye alikuwa hana nini. Kwa hiyo mwenye nguruwe anapoteza nini? Wachungaji wanapoteza nini? Kisa walikuwa hawana nini? Mwakani Mungu atupe watu ambao hawatatuingiza kwenye hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kesho mwenyekiti wa Injilisti na Lois, mnitafutie kalenda 2023 kopi. Tunashughulika na taarifa. Yaani ndio shughuli imeanzaje? Imeanza. Sawa. Tulikuwa tunatafuta tu toba huku ya uzao itufungulie njia, imetufungulia njia juu ya nini? Ya eneo. Sasa katika maeneo mwakani ambapo Mungu atatuinua, atatuimarisha, atatuwezesha, atafanya yote kwa ajili yetu, lazima taarifa ziende kwanza. Kabla taarifa hazijaenda, lazima kwanza tung'oe mapando ya watu ambao tukiwa Januari wao washakimbilia 2000 na ngapi? Na 23. Kuna yote mwenye swali hapa nimalize ibada. Tunaomba kesho. Sawa, tunaomba nini? Kesho tutakuwa na ibada. Hamna swali, mimi napendaga maswali. Hamna maswali. Kwa hiyo nikikuinua nikakwambia ombea uchumi wako, utaombeaje? Utaombea tu uchumi kwa jumla. Utaanza kufanyia the first consideration ni taarifa zipi zilizopo katika tarehe zilizoko kwenye mwezi wa kwanza, si ndio? Alafu kwenye mwezi wa, alafu kwenye mwezi wa, alafu kwenye mwezi wa. Hii itatusaidia kutuondoa kwenye ule mzunguko wa uharibifu unaojirudiaga rudiaga. Mpe Yesu makofi.
Kwa hiyo kesho mimi naamini ili neno ni ukombozi tosha, si ndio? Na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo. Unajua Bwana Mungu ni wa ajabu. Kama mmenotice kwenye hizi Jumapili za kukaribia mwisho wa mwaka, mara nyingi mwishoni nasema gusa sikio tuombee juu ya taarifa, si ndio? Na napokea a lot of testimonies. Watu wanasaini mikataba, watu wanasaini tenders. Hawa watu wanajiuliza, mpaka wengine wanaulizwa. Koja, kuna story moja ya kijana mmoja. Baraka Bitebo yuko wapi? Baraka Bitebo jana kanichekesha kweli. Imagine kalisiti mitihani, yani amekuja nimwombee, anaenda kufanya anake, akishindwa huo mtihani anaandikiwa disco. Sio kucheza disco, discontinuous. Na tukaomba. Jana ananifuata ananiambia, baba, mwalimu ananiambia huu mtihani nimefaulu, lakini ananiambia mbona sijawahi kufeli? Baraka Bitebo yuko wapi? Njoo Baraka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika kwa mwalimu ofisini akaniambia kwamba wewe umefaulu. Sasa kwenye ofisi kuna meza ambayo yenye hard copy yenye matokeo. Baada ya kufika kwenye matokeo nikamwambia mwalimu, mimi mbona sijawahi, nafikiria ndani yangu sijawahi kufeli. Mwalimu kuangalia kwenye hard copy akaniambia wewe hujawahi feli kabisa. Mwalimu alikosea kuweka kwenye system.
Angalia. Ananifuata hana tumaini kabisa. Hana tumaini. Siku ananifuata hana tumaini. Anajua anaenda kwenye mtihani wa lala salama. Sawa? Kwamba huo ukishindikanika, yeye kukaa kwake chuo ni sawa na bule. Naelewa mpaka hapo? Mliosoma soma unaelewa eh? Yaani kwamba ile pepa kwamba wewe yani umeshali, yani hiyo mtihani umekuwa haufikishi max siku zote. Kwa hiyo katika hiyo hatua ya mwisho sasa, hatua ya mwisho sasa, hatua ya mwisho sasa, akaenda kuufanya ule mtihani, kaupiga kafaulu. Alafu mwalimu anamwambia ni mwalimu anakoseaga kuingiza kwenye system. Kakae mwanangu utafaulu sana tu. Sasa imagine yani computer system ina reject. Mpaka sasa hivi umeona nguvu ya taarifa kwenye ulimwengu wa roho. Yaani unashangaa unaenda mahali mtu anakufanyia interview tayari ashapewa taarifa huyu asipate kazi. Alafu unashangaa tu mtu anakuza maswali ambayo hayana hata logic. Yaani anakutoa watu kwenye nini? Mimi nishangaa kwenye ku defend nini research. Na hiyo nani yangu nilikuwa nimeipania kweli kweli yani. Kwa sababu Mungu kwa kweli kusoma sijasoma kama wengine. Hii yenyewe nimecompile. Kwa hiyo usijue kulele kunajua kwenye huku kuna panel ya maprofesa fulani na madokta fulani wana maswali fulani. Sasa jina langu liliangukia mahali ambako ni pagumu. Usiku tu. Sijana yake nimeona ratiba kama Mungu nikifika tu ni shalom shalom. Kwa mimi nimeamka asubuhi nasema shalom shalom. Nikaingia kwenye panel, nilipofika nikawasalimia praise the Lord. Profesa mmoja akacheka sana. Alafu nikamwambia shalom, wakaitikia shalom shalom. Alafu nikaulizwa title, nikaielezea. Sawa eh? Alafu nikaweka na maneno mengine pale. Dakika 10 zilikuwa nyingi wa ndugu. Nikatoka na joho nikalivaa. Lakini nakwambia kabla ya hapo nilikuwa naota joho limechanika. Huu ni ulimwengu wa nini jamani? Huu ni ulimwengu wa nini? Kwa sababu unaota aibu. Unabaki jamani Mungu ataisha lini haya, ataisha lini? Sio ataisha lini. Amka. Anzia kabla hujakemea, tafuta uhalali uko wapi. Ukishajua uhalali uko wapi, Mungu atakupa neno juu ya kupangua hiyo vita. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Mimi vioja nimekutana navyo sana kabisa kabisa kabisa, lakini Mungu hutupa kushinda. Mungu, kitu ambacho mimi nakuhakikishia, yeye hutupa kushinda. Yeye hutupa kushinda. Kesho tuna kauli mbiu moja, kushughulika na taarifa. Hivi kama kuna watu wako kwenye ofisi fulani, sawa eh? Let us say labda mimi na askofu hapa tunatakiwa tuingie Ikulu awamu hii ya Mama Samia kupitia wewe kwenda kuapishwa. Tutaingia wapi na sisi? Labda tukiingia humo tutanyosha mkono, tutasema Mheshimiwa Rais, tunaomba kwenye airport zetu pawe pana chumba cha maombi pa kusalia. Ulimwengu wa roho unajua sasa. Sasa ili tuingie Ikulu lazima wewe taarifa zifanyaje? Zifunguke. Unafikiri wewe jina lako linafanyaje hapo sasa? Unafikiri adui ataacha kukuadabisha? Sisi tunalwana na jasho namna hii, tutakiwa ndani pawe pana air conditioning. Sasa kumbe kwenye ulimwengu wa roho mwenye kutuwekea AC humu ndani ni nani? Ni wewe. Sasa unafikiri tusiposhughulika na malango ya mwakani, jamaa wakaona si watazuia? Watafanyaje? Sema katika jina la Yesu, liwalo na liwalo mwakani, taarifa zangu hazitazuiliwa. Mpe Yesu ibada ya makofi. Mpe Yesu ibada ya makofi. Tunapiga makofi ya kumshukuru kwa ajili ya kesho, ya kwamba kesho taarifa zitakuwa wazi. Hebu piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Bwana. Piga makofi mbele za Bwana. Harabashatarabasa, korabasakamanda, robosakataya, rababababasa, robobobosikara, tarabasakata, katia basara, koribataya, koribababababa. Nani kama wewe? Korababababasataya, korabababababa, korabababababa, kwa uzuri wako na utakatifu wako, rabashatara, korabasataya. E Mungu liye hai, tunakushangilia kwa sababu kuna taarifa utatusaidia, kuna taarifa kataya. Baba, jioni ya leo tunakupa makofi. Rabababasataya, katatataya, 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 katatataya. Baba, tunashukuru kwa sababu najua ukiabasataya tika masanda ketikataya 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 ketikataya. Pokea makofi ya sifa, pokea makofi ya ibada, pokea makofi ya sifa, pokea makofi ya ibada, pokea makofi ya Bwana. Tunajua tayari hata malango ya 2023 mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11, wa 12, tayari taarifa zinaenda, tayari kuna utukufu unaenda, tayari, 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 tayari. Oh Bwana, hata Farao anajua, hata Farao anajua, pamoja atatufuatilia sana kipindi hiki cha kuvuka, lakini bado taarifa zitasemaje? Oh Mungu, maandiko anasema Israeli wamefika kwenye bahari ya Shamu, na taarifa zikoje? Bahari lazima igawanyike. E Mungu uliye hai, ukasema pamoja ni usiku, oh, ukaweka nuru yako pakawa kama mchana, alafu Israeli wakavuka, jeshi la Farao likabaki nyuma. Father, we know we are going to cross. Father, we know we are going to cross. Father, we know ya kwamba tumeanza kuvuka. Father, we know that's why we are narabataya korabashatara korabasakata korabasakataya Korabasakataya, korabasakataya, korabasakataya. Pokea sifa, pokea heshima, pokea sifa, pokea heshima. Nani kama wewe, mfalme wa amani? Nani kama wewe? Unaenda kuwapa watu watoto, unaenda kuwapa watu ndoa, unaenda kuwapa watu uchumi, unaenda kuwapa watu haki zao, unaenda kuwapa watu vitu vyao vya makarabasa, karabasaka, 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 karabasaka. Oh, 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 oh. Baba, you are the reason for this gathering. You are the reason, my Lord. You are the reason, my Father. You are the reason, my Lord. You are the reason. You are the reason. You are the reason. You are the reason. You are manekenda. Nikamandakaba. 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 Nikamandoko. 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 Mpe makofi. Mpe makofi. Orabashanda. Korabasaka. Koramandoko. Koribababa. Oh, hii ni ishara ya kwamba, oh, hii ni ishara ya kwamba ana jambo na sisi, ana taarifa na sisi. Hii ni ishara ya kwamba ana taarifa na sisi. Hii ni ishara ya kwamba ana taarifa na sisi. Hii ni ishara ya kwamba ana taarifa na sisi. Koramandaka, koramandaka. Nisikilize Elizabeti, umekaa kwa muda mrefu. Oh, Zakaria hawezi kuongea kwa sababu amefunga kinywa, lakini amekuja Mariamu, na Mariamu ana taarifa ambayo hauna, ya kwamba ulichokibeba ndani yako si kitu cha kawaida. Ulichobebeshwa ndani yako si kitu cha kawaida. Ulichobebeshwa ndani yako si kitu cha kawaida. Pamoja mme wako amekaa kimya, pamoja na kuzunguka amekaa kimya, lakini ulichobebeshwa ndani yako si kitu cha kawaida. Oh, Elizabeth, umekaa muda mrefu hauna kazi, umekaa muda mrefu hauna vitu, umekaa muda mrefu uchungu umekujaa, lakini sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Kuna njia ya Yesu pasipo wewe ulichokibeba kuzaliwa kwanza, pasipo wewe biashara yako, pasipo wewe kuwa na watoto, pasipo wewe kuwa na myamandakaba. Oh Mungu wangu, oh Mungu wangu, ni siri za ajabu unatupa. Hii ni ishara ya kwamba uko na sisi, uko na sisi, uko na sisi mfalme, uko na sisi mfalme. Riaba, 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 riaba. My God, my God, my God, my God, my God, my Jesus, my Jesus. Oh, Elizabeth, umekwama kwa muda mrefu. Oh, Elizabeth, umechelewa kwa muda mrefu, lakini ni taarifa iliyokuja kwako. Hii ni taarifa ya kwamba kilichopo ndani yako ni cha kipekee, ni cha kipekee. Elizabeth, hakuna ujenzi wa ukombozi pasipo kilichomo ndani yako kutoka kwanza, kutoka kwanza. Sikiliza 2023, sikiliza 2023, sikiliza 2023, sikiliza 2023. Oh, ile taarifa niliyoibeba kwa ajili ya 2023. Oh, kabla ya toba, lakini lazima malango yapokee kabla ya toba. Sikiliza hii taarifa, sikiliza hii taarifa. Oh, ni Ninahabarisha mwaka mzima, Januari mpaka Disemba, kwa kupiga makofi mbele ya Mungu wangu, kwa kupiga makofi mbele ya mfalme wangu, ya kwamba nimezunguka milima na milima, yatosha. Safari hii mlima siuzunguki tena. Safari hii nina upako wa taarifa. Oh, nimekaa kusubiria kile bashatara. Elizabeth alisubiria kwa muda mrefu. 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 I feel the anointing. I feel the anointing. I feel the power. I feel the anointing. I feel the power. I feel the anointing in this house. I feel the power ya kwamba tumesubiria miaka na miaka, lakini mwaka 2023 hatuna muda wa kusubiria tena. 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 Oh, Elizabeth alisubiria kwa muda mrefu. Mungu angeweza kukaa kimya. Mungu angeweza kukaa kimya. Mungu angeweza kukaa kimya. Mungu angeweza kukaa kimya. I feel the power in this house. I feel the power within me, and I have to release the power I feel. Lazima niachilie. Lazima niachilie. As I speak, muda huu kuna watu Mungu anafanya mambo kwao. Kuna watu Mungu anawagusa. Ninapotamka neno hili, kuna watu wanaguswa. Ninapotamka neno hili, kuna watu wanaguswa. Kuna watu wanaguswa. Kuna watu wanaguswa. Oh, Elizabeth, Mungu angeweza kukaa kimya, lakini anasema hapana. Amekaa kimya kwa muda mrefu. Hata Elikana uliyemtegemea kupe neno amekaa kimya, lakini mimi nimetumwa leo ya kwamba Mariamu yuko hapa. Mariamu yuko hapa. Kwa kazi unayoiendea mwakani lazima upate ujazo. Touch! Guswa, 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 guswa. Guswa, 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 guswa. Kwa kazi unayoiendea mwakani lazima uguswe. Na vita ya kesho ni lazima tuguswe kwanza ili tuwatandike vizuri. Touch! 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 Upande unaona watu 30 hapa hapa hapa, kuanzia hapa mbele. Touch! Receive, receive the glory. Oh, oh, touch, touch, touch. Elizabeth, umebeba kitu kikubwa. Elizabeth, umebeba kitu kikubwa. Touch. Oh, sikiliza Elizabeth, hiyo kampuni isipoenda mwakani, kuna wakina Yesu wengi. Oh, touch. My Jesus Sata, my Jesus Sata, my Jesus Sata, my Jesus Sata, my Jesus Sata. Touch this side. Upande huu touch. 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 Kazi ulionayo mbele yako unahitaji hii nguvu. Touch. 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 Piga makofi. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Touch. Mpe Yesu makofi.
Touch, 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 touch. You have been there for so long. Umekaa hapo kwa muda mrefu. Umekaa hapo kwa muda mrefu. Umekaa hapo kwa muda mrefu. Oh, Elizabeth alihitaji touch. Si kwamba alikuwa ni tasa, ila alihitaji touch. Si kwamba alikuwa hana uwezo wa kuzaa, ila alihitaji touch. Si kwamba ikamandara. Kuna watu wanabadilishiwa location ili waje tu mahali ulipo. Kuna watu wanabadilishiwa location ili waje mahali tulipo. Kuna watu wanabadilishiwa location ili waje mahali tulipo. Kuna watu wanabadilishiwa location ili waje mahali tulipo. Touch, touch. Kuna watu wanabadilishiwa location. Kuna watu wanabadilishiwa location. They have to come mahali tulipo. They have to come mahali tulipo. Oh, wametudharau sana, wameona hakuna jema. Oh, wametuweka chini sana, wametuweka chini Father. Lord, lazima waje mahali nilipo, lazima waje mahali nilipo. Touch, touch, touch. They have to come where nilipo. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord. Lord, I speak about the chronic issues, about the chronic issues, about the chronic issues, about the chronic issues, about the chronic agendas, about the Alabatia, about the chronic issues, about the chronic issues, not about the stopper. Oh, Bwana, sio kwa habari ya ajenda ndogo ndogo, si kwa habari ya minor, ni major, ni major, ni major, my Lord, ni major intervention, my Lord. Touch.
Yes, touch Jesus my name. Uweza uko juu yako sasa. Upo juu yako uweza. There is power on you in Jesus my name. Pigie shangwe Yesu hapo ulipo, ukiwa katika uwepo wa Bwana. Shout for Jesus somebody. You can do more than that for Jesus. Unaweza kufanya zaidi hapo. Unaweza kufanya zaidi hapo. Jesus my name.